Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kumwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Haleluya.
Yesu akasema, nikimwacha huyu mwanamke, wanaume watakuwa wote mazuzu. Lazima nionyeshe mfano. Kuna ndoa zimekufa, kuna mahusiano yamekufa kwa sababu ya kiburi cha wanawake, kwa sababu ya kiburi cha mama. Leo kiburi kikuondoke. Hata siposema amina, mbingu imesema amina. Anasema,
Anasema, basi watumishi wa mfalme
anasema basi watumishi wa mfalme
waliomhudumia walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri.
walimwambia mfalme na atafutie mwanamke mwingine aliye msafi, aliye mtakatifu, aliye na utakaso, aliye safi.
Naye
Wapo sasa walio safi. Katika 200 unapata wawili. Kizazi cha leo kimeharibika, dhambi inanuka, uchafu unanuka. Kabinti kadogo miaka 13 kamechakachuliwa. Muwe karibu na watoto zenu wa kike, muwe karibu na watoto zenu, muwe karibu na watoto zenu, si wafiche. Naitwa Eric mwingine foto, si wafiche. Kitoto kidogo miaka 10 kimechakachuliwa. Akasema wawitwe mabinti walio safi ambao bado wamebaki na utakatifu wao. Ni mwanaume alijui wazazi wako, ni mwanaume halijatoa sehemu yoyote. Nikasema juzi kwamba mahusiano ni gharama. Mwanaume hajatoa gharama yoyote, umekuwa wa kwanza kupromosha lingo lako. Acha laana na binti wetu, acheni laana. Kwani wewe ni duka? Duka lenyewe mtu anaingia mpaka atoe fedha ndio anapewa bidhaa. Basi tujue moja kwamba wewe upo kanisani lakini una biashara ya mwili wako. Leo nikisema tutafuta watakatifu hapa, utapata mmoja, wawili, watatu. Tena hiyo ni asante Mungu na malaika ashuke katikati yetu. Kibinti miaka 18 hakipo. Kibinti miaka 16 hakipo. Kibinti miaka 20 hakipo. Hakijaolewa, kinaoroza oroza oroza, alafu kinaimba na kwaya haleluya, hosana. Hosana ya wapi? Ya kabila ipi? Ya mbingu ya wapi? Imagine, anasema tafutia mabinti watakatifu. Endelea, soma
mstari wa 3,
mstari wa 3. Anasema
naye mfalme aweke wasimamizi
mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri, wote waende Shushani ngomeni.
katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake.
Shushani ni nyumba ya utakaso, ni mazingira ya utakaso, sehemu ambayo watu wanaoshwa, wanaoga. Siku hizi kuna utakaso. Utakaso wa wapi? Mtu alishachafuliwa muda. Zamani mwanamke anaolewa, anafungiwa ndani miezi kadhaa, Uongo kweli? Uongo kweli? Mwanamwali yoyote alikuwa umuone na Mungu barabarani. Siku hizi mwanamwali utashangaa yuko Kariakoo, yuko Buguruni, yuko Ilala sokoni. Ni maisha ya kawaida kwa sababu hakuna jipya chini ya jua hapo. Zamani wa baba zetu hawa mwanamwali ilikuwa ni kitu cha heshima mpaka kaonekane manake ameiva, amenoga. Siku hizi tukinogesha tunamnogeshea mwingine. Ni shida. Anasemaje?
Anasema
Anasema
wasimamizi wa nyumba ya mfalme
wasimamizi wa nyumba ya mfalme mwenye kuwalinda wanawake tena wapewe vifaa vya utakaso.
wenye kuwalinda wanawake tena wapewe vifaa vya utakaso.
Nimeuliza swali, nani ana vifaa vya utakaso? Tumpate mwanamke anayejua kuoga. Hey, mswaki mara mbili mbili. Akiingia kuoga na hesabu dakika na masaa. Huyo anaoga kweli. Siku hizi sekunde 45 nyingi mwanamke ameoga. Unakuta mtu mwingine anafikiria amebeba maji nusu ndoo, limwili liko hivi. Hivi kweli wewe anaoga kweli wewe? Mimi hapa ni mwanaume naoga ndoo mbili tatu. Uliza, mimi naoga ndoo mbili tatu. Mimi nikiweka ndoo kadogo ni kama vile nisioge. Umepata vizuri? Maana nataka nioge kweli. Na nikikaa bafuni sitaki haraka, usinikurupushe. Sasa weka ndoo kanusu. Jamani, siku hizi uchafu umezidi. Kwa sababu uchafu wa rohoni umezidi na mwilini umezidi. Vile hivyo unavyoona uchafu wa rohoni, hadi mwilini watu wamekuwa wachafu. Kuna mwingine amsaidia tu perfume, nyui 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 nyui. Mimi hata perfume sina. Lakini niko safi. Sina kina. Anasema wapewe vifaa vya utakaso, maana unaenda kuingia kwenye ndoa. Muda mwingine sio kwamba mume wako hali sana. Mume wangu mimi hapendagi kula, mara nyingi akila yani mara moja moja. Muda mwingine mpaka umuulize utakula ndo atakula. Unaweza kumwekea chakula sile, sio hali. Kwa mazingira yako ya uandaji chakula ni hafifu. Bado hujampatia mume wako. Fuatilia nyendo zake anavyotafuna makange, ugali makange huko mjini. Fuatilia anavyokamua supu za utumbo huko mjini. Fuatilia anavyokamua mifupa ile, mnaita nini ile? Mifupa ile supu makongoro. Mume wangu mimi haraki sana, kwenda zako sio haraki, hujampatia. Hakuna mwanaume ambaye haraki, ila wewe ndio hujampatia mwanaume kipi anachokipenda, kipi hakipendi. Vile vile ambavyo mume wako hujampatia, ndivyo hivyo hivyo hadi kwenye chakula kile kingine hujampatia.
Amen.
Siku kile kumpatia, utaelewa kumbe mume wangu ana upendo. Nani ambaye anakula chakula bila kuandaa? Si haipo. Si unapokula chakula lazima uandae. Unachambua mchele, unaondoa takataka. Nikakwambia baba, mimi nikila chakula naumia koo. Koo inakuwa inauma. Nasikia maumivu makubwa sana ya koo. Chakula, kwa nini usikie koo inauma? Kwa sababu usikie kionjo cha ile chakula, huna shauku na kile chakula. Ndio maana maumivu unayasikia. Ungekuwa una hamu na kile chakula, usingesikia maumivu ya koo. Watu wa uzima hoye. Hebu cheka kidogo bwana. Ongeza siku za kuishi, cheka kidogo.